Na katika kipindi cha mwaka 2022/23 kupitia operesheni mbalimbali za uchunguzi, TAKUKURU imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 87.59, na uokoaji huu ulihusisha uokoaji wa dola za Kimarekani milioni 33 sawa na shilingi bilioni 76.34 kupitia uchunguzi wa mkongo wa taifa, ambapo ilibainika kuwa Umoja wa Watoa Huduma za Mawasiliano ulijenga miundombinu ya mawasiliano kinyume na makubaliano na hivyo kuikosesha serikali mapato kutokana na huduma zao kutopita katika mkongo wa taifa. Kupitia mkataba wa makubaliano Deed of Settlement kati ya Umoja wa Watoa Huduma za Mawasiliano na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia, umoja huo ulikubali kulipa dola za Marekani milioni 20 taslimu katika kipindi cha miaka 5 na kwamba fedha hiyo italipwa pamoja na riba ya asilimia 3.5 kwa mwaka ili kulinda thamani ya fedha, na dola za Kimarekani milioni 13 zitalipwa kwa njia ya uwekezaji kati ya serikali kupitia wizara husika. Mheshimiwa Rais, uokoaji mwingine ni dola za Kimarekani milioni 2.971 sawa na shilingi bilioni 7 ambazo zilitokana na mkataba ulioingiwa mwaka 2007 kati ya Shirika la Umeme Tanzania TANESCO na kampuni ya Pangea Minerals. Katika mkataba huo, pamoja na masharti mengine, palikuwa na sharti linalozitaka pande mbili za mkataba kufungua akaunti ya pamoja kwa ajili ya kuweka fedha za kuboresha miundombinu ya umeme katika mgodi wa Buzwagi zinazolipwa kupitia ankara za bili za umeme za kila mwezi. Kampuni ya Pangea Minerals ilikuwa na jukumu la kukata kiasi cha fedha walichokubaliana na TANESCO na kukiweka katika akaunti hiyo maalum, ijapokuwa akaunti hiyo ya pamoja haikufunguliwa. Lakini kampuni ya Pangea Minerals ilikata dola za Kimarekani milioni 2.97 kwa ajili ya maboresho ya miundombinu ya umeme na kuzitumia kinyume na makubaliano. Baada ya TAKUKURU kubaini upotevu wa fedha hiyo ya serikali, ilianzisha uchunguzi ambao ulipelekea fedha hizo kupatikana. Eneo lingine ambalo TAKUKURU imefanya uokoaji wa shilingi bilioni 4.0 ambazo fedha hizi zilikuwa ni za halmashauri na zilichepushwa, na kupitia uchunguzi TAKUKURU iliwezesha kurejeshwa kwa fedha hizo katika akaunti za halmashauri na sekretarieti za mikoa. Eneo lingine ni kwenye eneo la vyama vya ushirika. TAKUKURU ilifanya chunguzi mbalimbali ambazo tuliweza kufanya udhibiti na uokoaji wa fedha za Kitanzania shilingi milioni 248.8 ili ambayo ilikuwa imefanyiwa ubadhirifu, na fedha hizi zilirejeshwa kwenye vyama vya ushirika. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU ilichunguza na kukamilisha majalada 900 yakiwemo majalada 21 ya rushwa kubwa yaliyohusisha tuhuma za ubadhirifu na hasara kwa serikali. Uchunguzi moja ni uchunguzi wa ubadhirifu wa shilingi bilioni 8.9 iliyokusanywa kwa njia ya mashine za posi na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Fedha hizi hazikupelekwa benki, lakini watuhumiwa waligushi nyaraka wakionyesha kuwa fedha hizo zimepelekwa benki. Uchunguzi wa ubadhirifu na ufujaji wa shilingi bilioni 4 iliyotokana na makusanyo ya Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa TANAPA, Mamlaka ya Uhifadhi wa Bonde la Ngorongoro na Bodi ya Utalii. Uchunguzi wa safari hewa za nje ya nchi zilizosababishia Mamlaka ya Uhifadhi wa Bonde la Ngorongoro hasara ya shilingi bilioni 1.3. Uchunguzi wa ubadhirifu wa shilingi bilioni 14 uliofanywa na iliyokuwa management ya Dar Rapid Transit, fedha iliyokuwa ya UDA kwa maana ya Dar es Salaam, shirika la usafirishaji la Dar es Salaam. Uchunguzi kuhusu ukodishaji wa magari ya UDA kinyume cha utaratibu, hivyo kuisababishia serikali hasara ya bilioni 20.5. Uchunguzi wa upotevu wa vipuri vya UDA RT Ulioisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 3.29. Uchunguzi wa shilingi bilioni 4 uliohusu ukiukwaji wa taratibu za ununuzi katika Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kwenye bandari ya Dar es Salaam wakati wa ununuzi wa mfumo wa Enterprise Resource Plan uliofanywa na kampuni ya TCC ya Zimbabwe na kusababishia serikali hasara hiyo. Uchunguzi wa fedha ya bandari ya Kigoma shilingi bilioni 1.6 iliyochepushwa na kufanyiwa ubadhirifu ambapo watuhumiwa waligushi saini wakishirikiana na watumishi wa benki na kufanikiwa kutoa fedha hiyo. Uchunguzi wa ubadhirifu wa uchepushaji wa shilingi bilioni 3 fedha iliyotolewa na shirika la Marketing Infrastructure Value Addition and Rural Finance Support Program kuwezesha kuwainua kiuchumi wananchi waishio vijijini ambapo fedha hiyo ililipwa kupitia benki ya KCBL. Uchunguzi wa shilingi bilioni 4.9 fedha iliyotolewa na benki ya TIB kwa wafanyabiashara mbalimbali ikijumuisha kampuni ya Heritage Empire Limited bila ya kuwa na vigezo na kusababisha ubadhirifu wa fedha ya serikali.
Nukta TV,